Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Rapa mzee wa kiki aka Hamo Bolt amepewa jina la Hamo Bolt baada ya kutimua mbio kama mwanariadha Usain Bolt alipoona bastola na nyoosho kwa Mheshimiwa Nape. Lakini Harmorapa kanishangaza kama tu sio kunistua. Amepiga picha akiwa kaziba jicho moja, lakini baadaye nikaona tena msanii Nay wa Mitego kapiga picha ya aina ile ile ya kuziba jicho moja, lakini pia inaonekana wamepiga picha eneo moja, japo kila mtu kapiga picha kivyake. Tazama rangi ya background ya picha hizo. Huyu ni Nay wa Mitego, background hiyo inaonekana rangi yake zinafanana hizo background. Alama ya jicho moja inaaminika ni ishara ya FREEMASON. Sasa mimi nikaamua kutafiti kidogo huko Instagram kwenye peji zinazoaminika kuwa ni za maajenti wa FREEMASON ili angalau nijiridhishe na alama walizotumia Harmorapa na Nay wa Mitego. Huko nikakutana na kitu ambacho kimenishangaza zaidi. Nilichokikuta huko kilinishangaza zaidi. Nikafungua ukurasa wa Sir Andy Chande, nikaona alama kama hiyo ambayo inaonyesha ni jicho mmoja. Lakini baadaye tena nikamkuta Diamond Platnumz katika ukurasa huo wa Sir Andy Chande akiwa ameandika caption ndogo inasema 3 degree well done, na maana degree ya tatu kwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba amepata cheo kwenye huko FREEMASON. Lakini pia kuna kijana mwingine wa WCB, huyu ni Rayvanny. Sir Andy Chande akaandika welcome son, kwa maana kwamba karibu kijana wangu. Anakaribishwa wapi mimi sijui. Picha nyingine ni ya Diamond Platnumz kama unavyoweza kumuona hapo, yuko studio, lakini kilichoandikwa chini yake sasa, ile caption ndio ilinishtua zaidi. Tazama mwenyewe hiyo caption ilivyoandikwa, kilichoandikwa hapo chini, neno la mwisho kabisa hapo, tazama vizuri. Tazama vizuri. Kama unaweza kuona vizuri, tazama vizuri mwenyewe. Hilo neno la mwisho hapa linasomeka Lucifer. Sasa mimi sijui huyu ameingiaje katika suala hili la Lucifer, sijui, usiniulize na mimi sina majibu. Lakini pia vile vile nikamuona King Kiba, Alikiba katika ukurasa huo wa Sir Andy Chande, ambaye Sir Andy Chande anaaminika au anafahamika kwamba ni mwakilishi wa FREEMASON East Africa, Afrika Mashariki. King Kiba yupo na wasanii wengine wamo katika ukurasa huo, unaweza ukafungua mwenyewe ukawaona. Vile vile nikamwona tena naye huyu ni Mo Dewji, mfanyabiashara Mo Dewji yupo katika ukurasa huo. Imeandikwa, unaweza ukasoma hapo wewe mwenyewe, lakini imeandikwa second nini, my son for second degree, degree ya pili, na maana amepata cheo na yeye Mo Dewji amepata cheo. Mwingine wapo wasanii wengine, ukifungua katika ukurasa huu wa Sir Andy Chande utaweza kuwaona. Basi ili kuendelea kupata kile kinachotrend katika mitandao ya kijamii, basi usiache kusubscribe.